Tunaposema wiki ya Pasaka,
When we say the week of Easter,
tunazungumzia badiliko la maisha ya mwanadamu.
we speak about the change of the life of a human being.
Narudia.
I repeat.
Tunaposema Pasaka,
When we say Passover,
tunazungumzia badiliko la maisha yako
we speak about the change of your life
kutoka kwenye mikono ya Farao
from the hands of Pharaoh
kuingia kwenye mikono ya Mungu.
and enter into the hands of God.
Amen.
Tunaposema Pasaka,
When we say Passover,
tunazungumzia mabadiliko makubwa kwa mwanadamu.
we speak about a great change to a human being.
Tunazungumzia kuzaliwa kwa mwanadamu upya.
We speak about the new birth of a human being.
Tunazungumzia vifungo kukatika.
We speak about bondage to be cut off.
Tunazungumzia mizigo kuondoka juu ya mwanadamu.
We speak about burden to be lifted out of men.
Amen.
Tunazungumzia giza kuondoka kwenye familia ya mtu.
And we speak about darkness to depart from someone's family.
Amen.
Ni siku ya Pasaka
Is on Passover,
ambayo adui yako lazima aliye, atake asitake.
which your enemy must cry whether they want it or they don't.
Amen.
Ni siku ya Pasaka
It's on the Passover, which
ambayo waliofurahia kula maisha yako
those who delighted in eating your life,
wanarejesha kwa siku moja tu.
they restore it in one day only.
Amen.
Ni siku ya Pasaka ambayo miungu ya maadui zako
It's on the Passover, which the gods of your enemies with their witches, they
na waganga wao wanajuta.
Amen.
regret.
Kwa Pasaka
So Passover is not something small.
sio kitu kidogo. Pasaka ni maisha yako.
Passover is your life.
Amen.